Refa akiamua ameamua. Ukiona St Joseph wamepata chance tatu 1 on 1. Inamaanisha wangefunga hizo bao, game ingeisha 4-3. So mimi siwezi sema ati refa amekuwa mbaya ama.
Then nimemaanisha mashabiki.
Kwanza nashukuru vijana kwa hiyo win. Alafu kucheza na timu imefika East Africa. Ndio nimeambia vijana wasicheze na pressure. Dhani hiyo timu tumecheza nao, hao ndio walikuwa wanacheza na pressure. Juu ilikuwa must win kwao. Lakini mimi nilikuwa na implement vitu tumetrain kwa zoezi. Ndio maana imework na tumeshinda game. Pia ukicheza na timu kaa hiyo, kaa coach pia lazima ukuwe na uoga kidogo. Ndio maana nimeanzisha striker mmoja. Lakini nilifika mahali nikaona wanaweza pia pigika. Ndio nikamaanisha sasa ni attack na watu wengi. Mashabiki, kwanza nashukuru sana mashabiki wangu siku hizi naona wameimprove sana. Juu hiyo pressure kuletea referee siku hizi hawakuangi nayo. Na sisi hapa tunawaki na discipline, na pia discipline inaenda hadi kwa mafan.
Ukiangalia
Kwanza hiyo swali itarudi kwanza kwa mafani wangu. Mafani wangu niliwaambia wakuwa pole na nikidhani wameanza kuona matunda na bado tena tunawakia mo. Juu kucheza na JOBO kuishinda pia si rahisi. Alafu sasa mashabiki wangu pia kitu naweza himiza, mimi niko hapa kupeleka Bukembe mali nitakana ifike. So wakuwe tu wapole na pia tuaminiane. Na mtu yote mwenye anakuja kukutana na Bukembe si rahisi. Si haitakuwa rahisi.
mwisho kabisa.
Cause ukiona hizi game kaa leo umeona hapa, umeona game ya leo, mafano wamekuwa wengi. Hiyo kitu ya kwanza inaonyesha pia tunaguza talanta. So inaanzia hapa chini na pia huko juu vile mmeniuliza hiyo ya derby ya Gor na FC. Unaona mfano walikuwa wengi. Pia hapa friend tu ya leo umeona mfano wamekuwa wengi na ni game ya watoto wadogo. So inamaanisha tuna wanaguza.